12 ya mwaka. Halafu akaifadhilisha Lailatul Qadri, siku ya Lailatul Qadri kuwa ni katika usiku bora katika misiku yote ya mwezi wa Ramadhani. Wa hakadha akazichagua siku hizi 10 za Dhulhajj kuzifanya kwamba ni siku bora kabisa kuliko siku zote. Kwa hivyo hizi ni siku ambazo nataka binadamu au Muislamu ambaye atabahatika kuzidiriki, basi ajiwekee program kabisa ya mambo yote ya kheri ya kufanya. La kwanza kabisa katika kukumbushana jambo la kheri ambalo limetiwa nguvu sana Bwana Mtume sallam ni kufunga. Kuzifunga siku hizi kwa yule mwenye uwezo, unatakiwa siku zote 9 uzifunge hizi, na zina fadhila kubwa sana. Kuna upokezi wa hadithi kwa sikosei, Imam Tirmidhi, Ibn Majah, Al-Baihaqi, wote wamepokea hadithi kusema kwamba funga yako moja tu hii katika siku hizi basi ina fadhila ya mwaka, funga ya mwaka mzima. Kisimamo chako kimoja katika usiku wa siku hizi 10 ni sawa sana kama umesimama mwaka mzima. Kuna hadithi nyingi sana zimekuja katika kuelezea fadhila za siku 10 hizi. Kwa hivyo nataka Muislamu ajitahidi, ajipinde kabisa, kama unavyojipinda siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani, basi hizi unasema ni zaidi, ujipangie kabisa mambo yako kufanya. Katika mambo ya kufanya ndo hizo, kuna hadithi iliyopokelewa nafikiri ya mke Bwana Mtume sallam Bi Hafsa akisema kwamba ameripoti kwamba Bwana Mtume sallam alikuwa akizifunga hizi siku, ingawa kulikuwa na utata kuhusu swala hili whether yeye mwenyewe akizifunga au hazifungi, lakini hadithi imeiona ya Bibi Hafsa ambayo imepokelewa na At-Tirmidhi, Ibn Majah, inasema kwamba pia alikuwa akizifunga mwenyewe, pamoja na kuzihimiza alikuwa na mwenyewe akizifunga siku 9 hizi. Kwa hiyo kwa yule mwenye uwezo ni funga za sunna, nitakiwa mtu ajitahidi, lakini ikiwa umepingwa, umepinzana na mambo yako kidunia, basi jitahidi sila ikiwa uzifungi zote, uzifunge japo tatu japo nne. Kuna watu wengine wanaziwekea siku za mwisho zile tarehe 7, 8 na 9 wakichanganya na ile Yaumul Arafa, ingawaje kuifanya hiyo haina ushahidi wa hadithi. Kuna watu wameweka hususan wanawake wanafunga siku 3 za mwisho 7, 8 na 9. Lakini baadhi ya ulama wanasema haina ushahidi kwa kwamba inatakiwa ifanywe hivyo. Kwa hiyo ufungaji wake inatakiwa ufunge mwenyewe. Unaweza kufunga moja ukawacha moja, lakini hata kama utazifunga 3 za mwisho haina neno, pengine ndio nafasi yako. Kwa hivyo unaweza kusema mimi nazifunga.